Kidogo na kazi mkononi. Leo siku ya ngapi dada?
Siku ya saba.
Siku ya saba.
Ndio.
Okay. Siku saba unazizungumziaje?
Nzuri.
Nzuri.
Ndio.
Uzuri wake ni nini?
Maumivu nilikuwa nasikia kwenye mwili yamepungua. Alafu pia nilikuwa na kama allergy ya kushikwa na mafua kila siku. Sasa hivi hamna.
Sasa hivi hamna.
Hata kiungulia pia hamna.
Kilungulia kilikuwa kinakushika sana.
Ndio. Ndio.
Ulijigundua tarehe gani?
Mwaka jana mwezi wa kwanza.
Ndio ulijigundua.
Ndio.
Ilikuwaje sababu ya kuamua kwenda kupima?
Sababu nilitokwa na matonsils, sasa yalikuwa hayaishi.
Hayaishi.
Yaani walikuwa wanasema ukitumia dawa yatapotea. Lakini yalikuwa hayaishi. Ni kama uvimbe ulikuwa.
Kwenye shingo. Hiyo ndio sababu ya kufanya uende ukapime.
Ndio.
Umeolewa? Hapana.
Ndio.
Ule ukutana naye bado uko naye au umeachana?
Nimeachana.
Umeachana.
Ndio.
Kwa nini?
Niliamua tu niwe peke yangu kwanza.
Baada ya kugundua au
Baada ya kugundua.
baada ya kugundua?
Ndio.
Kwa hiyo moja ya sababu ya kuachana ni baada ya kugundua.
Ndio.
Ina maana sungegundua sungeachana naye.
Ndio.
Ulikuwa na uhakika yeye ndo kakusababishia.
Ndio.
Kwa nini sio wewe?
Kwa sababu nilimshirikisha, akaniambia nitafute hela, nile vizuri na ninywe dawa kwa wakati. Kwa sababu ingekuwa mimi hiyo nguvu nisingekuwa nayo. Yaani ya kuanza kumshauri mtu, kwa sababu ningembananisha, yani imekuwaje mpaka imekuwa hivi. Kuna mtu anakuambia kwa kujiamini, kwa sababu mimi nilimwambia nilikuwa najiamini. Lakini yeye wala hata hakuogopa.
Hakuogopa. Kwa hiyo ndo sababu ya kumjua yeye ndo alisababisha.
Ndio.
Kabla mnaanza mahusiano yenu mlipima?
Hapana.
Kwa nini yeye sasa wakati hamkupima?
Yaani hilo kosa huwa najilaumu mimi.
Au unajilaumu wewe?
Ndio.
Okay. Kitu gani utajifunza sasa ikitokea umepata mstari mmoja?
Nitakuwa makini sana.
Na kwa kwanza kuwa makini.
Ndio.
Okay. Umakini wako utakuwa wapi?
Kwenye vipimo.
Kwenye vipimo.
Ndio.
Umakini utakuwa kwenye vipimo. Hello. Umefanikiwa? Umefanikiwa? Ya, nitakupigia basi na kazi kidogo. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ndio.
Oh.
Ndio.
Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Nikinywa asubuhi, baadaye nakuja kununua maji ya lita 1.5.
Swali langu ni hivi, kwa siku unakunywa kiasi gani cha maji?
Lita 3.
Lita 3.
Ndio.
Kilo zako ziko ngapi?
Mara mwisho nimepima zilikuwa 52.
52. Sasa mimi nikushauri mambo mawili.
Ndio.
La tatu sio ushauri, ni maelekezo. Tumepata negative. Kwa maana hiyo dawa sasa utakunywa mara moja. Chaminti asubuhi, 49 saa 2, 45 saa 3. Kipimo hakijasafika sana, lakini kwa uzoefu wangu ni negative tu. Kwa hiyo mimi na wewe, Mungu akipenda, tutakutana baada ya miezi 3.
3.
Utatumia kila siku mara moja mpaka kipindi hicho. Sasa
Ndio.
karafuu nafikiri unazifahamu.
Ndio.
Unazifahamu?
Ndio.
Unachukua kidogo kama kijiko kimoja hivi, unaweka kwenye maji. Maji ya kikombe kimoja na nusu au viwili. Yaani unailaza. Kwa mfano ukiweka saa hizi mpaka kesho. Sawa?
Ndio.
Unachuja yale makarafuu unatupa na baki yale maji yake. Unanisikiliza vizuri?
Ndio.
Haya. Yale maji yake unachukua kipande cha papai. Sio kikubwa sana kipande. Unakatakata na mbegu zake na kila kitu chake. Unachanganya kwenye yale maji. Tuko pamoja?
Ndio.
Haya. Unachukua tangawizi kama vidole viwili hivi, unakatakata, unachanganya. Vitu vingapi hivyo?
Vitatu.
Vitu vitatu.
Ndio.
Cha kwanza nini?
Chukua karafuu kama vijiko 2. Nachukua na maji kama vikombe 2. Na naweka kwenye hizo karafuu, naziweka kwenye maji. Naziweka kama leo mpaka kesho. Ikifika kesho naweka kipande cha papai chenye na mbegu zake na katakata naiweka humo. Nachanganya na tangawizi mbichi.
Okay, unachanganya na apple moja, alafu unaenda kublend ile kitu. Unaisaga vizuri, unachuja vizuri, unaweka kwenye friji. Kama uwezo unao, kunywa mara 3.
Kwa siku.
Kama uwezo mdogo, kunywa mara 2. Kama hakuna kabisa uwezo, angalau mara hii.
Mara moja kwa siku.
Basi HIV kwako itakuwa historia. Lakini kikubwa mtangulize Mungu mbele, kwa sababu mnaweza mkapima leo wote mkawa negative na mkaanza mahusiano, kesho mkapima mmoja akawa positive. Sawa. Sasa wewe mweke Mungu mbele, safari ya maisha iendelee. Kwa hiyo una miaka mingapi?
21.
21 bado mdogo sana mdogo wangu. Kuwa makini bwana, hii dunia yenyewe ndio hiyo changamoto.